Karibu na tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, huku katika mwaka 2024 kuna wanamichezo mbalimbali ambao walipata umauti katika mwaka huo. Sasa leo nimeona nikusogezee vifo vya wanamichezo wa Afrika mwaka 2024 ambao tunaouaga leo hii. Tukianza na huyo wa kwanza ambaye anaitwa Dikembe Mutombo wa DR Congo. Mlasi wa zamani wa Marekani Bill Clinton na Barack Obama walikuwa miongoni mwa waliotumia salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Dikembe Mutombo mwishoni mwa Septemba, wakimsifu kwa aliacha historia nje ya mipaka uwanja wa vikapu. Nyota bora wa NBA mara nne, alikuwa mchezaji standard wa mpira wa kikapu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alicheza msimu 18 katika ligi ya chama cha taifa cha mpira wa kikapu maarufu kama NBA nchini Marekani. Hata hivyo, Mutombo amekumbukwa sana kwa shughuli zake za kibinadamu katika nchi ya asili DR Congo na kote barani Afrika na ustandadi wake uwanja kufuatia kifo chake akiwa na umri wa miaka 58 kutokana na saratani ya ubongo. Miongoni mwa miradi iliyofadhiliwa na hospitali ya Kinshasa na taasisi ya elimu jiji la Mbuji-Mayi. Tukifuatia tena mwingine ambaye anaitwa Rebecca wa Uganda. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 33 aliasiliwa na unyanyasaji wa kijinsia wiki chache tu baada ya kushiriki katika michuano ya Olimpiki ya Paris 2024. Rebecca alifariki siku chache baada ya kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na aliyekuwa mpenzi wake. Ripoti iliwasilishwa na msimamizi wa eneo hilo ilidai kuwa raia huyo wa Uganda na mpenzi wake wa zamani walikuwa wakizozana kuhusu kipande cha ardhi kaskazini magharibi mwa Kenya ambapo alikuwa akiishi na kupata mafunzo. Baada ya kuwa mwanariadha watatu kuuawa katika nchi ya Afrika Mashariki kipindi cha miaka 4 iliyopita, taasisi ya riadha kimataifa imetangaza kampeni ya kupiga ukatili wa kijinsia na kipaumbele chake michezo ya Olimpiki Paris 2024 ambapo aliyeibuka wa 44 ilikuwa mbio za mwisho za huyu mchezaji. Mwingine ambaye anatambulika kama Kelvin Kiptum ni raia wa Kenya. Mwanariadha mwingine wa mbio za masafa marefu ambaye kibarua chake kilikatazwa. Kiptum na kocha wake walifariki katika ajali ya barabarani nchini Kenya mwezi Februari. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 anasalia kushikilia rekodi ya dunia mbio za marathon baada ya kufikia muda wa saa 2 na sekunde 35 mjini Chicago Oktoba 2023. Baada ya alama hiyo, Kiptum ambaye hakuweza kudumu jozi la viatu ili kukimbia katika mbio zake kuu za kwanza kushindana mnamo mwaka 2018 alisema kazi yake ilikuwa imeanza. Kifo chake cha ghafla kiliwaacha wengi nchini Kenya na ulimwengu mzima katika mshangao, huku watu wengi wakihisi pengo kubwa. Baba huyo wa watoto wawili alionekana kuwa ni mwanaume wa kwanza kukimbia mbio fupi za saa 2 katika mashindano ya wazi. Mwingine ambaye anatambulika kwa jina la Richard Mekloufi, Algeria. Mshambuliaji huyo alikuwa na alama ya Algeria kupigania uhuru alipojiondoa katika klabu ya Saint ya Ufaransa katika nusu ya kwanza ya mwaka 1958. Mchezaji huyo alisafiri hadi Tunisia na kusaidia kupatikana kwa timu ya National Liberation Front FLN Pamoja na wachezaji wengine 100 ambayo wengi wao walikuwa wameishi Ufaransa. Akiwa ameichezea Ufaransa mechi nne, kitendo chake kilimaanisha kuwa alisamilisha nafasi yake ya kucheza Les Bleus kwenye kombe la dunia la FIFA nchini Sweden majira ya kiangazi. Timu ya FLN ilicheza mechi kote Mashariki Kati mwa Afrika, Kaskazini Ulaya na Mashariki ya Kusini mwa Mashariki mwa Asia. Ili kuhamasisha jitihada za nchi yake kudai uhuru ambapo hatimaye aliipata mwaka 1962 baada mchezaji huyo aliyefundisha Algeria akiwa ni pamoja na kuwa katika majukumu ya pamoja wakati wa Les ilipofunga Ujerumani kwenye kombe la dunia mwaka 1982 na aliwahi kuwa rais wa shirikisho la soka nchi hiyo. Alifikwa na umauti akiwa na umri wa miaka 88 mnamo mwezi Novemba. Mchezaji mwingine ni Jackie Freitag, Afrika Kusini. Bingwa huyu wa dunia wa kuruka juu 2003 alipatikana amekufa katika majeraha mengi ya risasi katika makaburi ya Pretoria mwezi Julai baada ya kutoweka wiki mbili kabla. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 42 ambaye mama yake alikuwa bingwa wa kitaifa wa kuruka juu alikuwa miongoni mwa kundi lililochaguliwa la wanariadha walioshinda mataji ya binafsi ya dunia katika ngazi ya chini ya umri wa miaka 18, pia katika ngazi ya chini ya umri wa miaka juu ya umri wa miaka 20. Alishinda dhahabu kwenye mashindano ya dunia huko Paris kwa kipimo cha futi 2.35 na kuwa Mwafrika wa kwanza kushinda taji la ulimwengu. Mchezaji huyo alishinda kufikia fainali ya Olympic mwaka 2004 huko Athens, lakini mwaka uliofuata aliendeleza rekodi yake Afrika Kusini hadi alama ambayo bado iko hadi leo ambayo ni alama 2.38 mm. Haikuwa kifo chake peke yake cha ukatili nchini Afrika Kusini. Mwaka huu kwenye benki wa Kaizer Chiefs, Luke aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa na umri wa miaka 24 katika wizi wa gari mwezi Aprili. Mchezaji mwingine anaitwa Issa Hayatou wa Cameroon, bingwa mbio za kitaifa ambaye pia aliwakilisha nchi yake katika mpira wa vikapu. Hayatou alijitolea maisha yake katika kusimamia michezo na kusaidiana na kubadilisha shirikisho la soka la Afrika kipindi cha miaka 29 ya utawala wake kama rais kutoka mwaka 1988 hadi mwaka 2017. Aliboresha mizania ya ushirikisho, aliandaa mashindano zaidi ya kusaidia kukuza wachezaji na miundombinu katika bara zima, na alisimamia upanuzi wa kombe la mataifa ya Afrika kutoka timu 4 hadi 16. Raia huyo wa Cameroon alikuwa mjumbe wa muda mrefu katika kamati ya FIFA na alikaimu kwa muda mfupi kama rais wa shirikisho la soka duniani. Hayatou alihusishwa na kashfa ikiwa pamoja na madai ya kwamba alipokea hongo wakati wa Qatar ikiwania kombe la dunia 2022, lakini alikanusha makosa yote.
Mtoto wa Sultani, wengi wanaamini Hayatou alikuza maslahi ya soka Afrika kuliko wengine waliotangulia au waliofuata tangu hapo alipokufa akiwa na umri wa miaka 77 mnamo mwezi Agosti. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, huku Mwenyezi Mungu aendelee kuzipumzisha mahala pema peponi roho za wapenzi wetu. Kama sisi wanamichezo, basi tuna kila sababu ya kuwaombea huko walipo wapate pumziko la milele. Naam, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na kukomenti. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa.